Sana na mkae vizuri.
Mheshimiwa Oluoch Mathare.
Nairobi oye! Vijana oye! Warembo oye! Aya, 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 ni mbaya si mbaya, ni noma si noma. Aya, party leader, vijana wamezungumza leo, na mimi ingekuwa desturi, we should not dilute what they have said. There are only 3 points that I want to say. Point yangu ya kwanza muhimu ni hii. Party leader, katiba ya chama cha ODM inasema kwamba the automatic presidential candidate ya chama ya ODM is the party leader. So, vijana nisikizeni, niko na sababu. Sababu yangu ya kusema hiyo ni hii. Ya kwanza ni kwamba hawa vijana wako hapa 5,000, 10,000. Hawa vijana, the first executive order which you should make as the presidential candidate ni kuandika hawa vijana kazi, waingie polisi, waingie army, waingie kwa kazi zote. Na kama tutaingia mazungumzo na mtu wowote, ile tutasema tunaenda 50-50, the irreducible minimum must be hawa vijana wapewe kazi kabla hatujaenda kwa uchaguzi. Hiyo ndio point yangu ya kwanza. Point yangu ya pili, Nairobi must be at the table.
Wa baba.
Nairobi has over 3 million votes. Nairobi lazima iheshimiwe. Kwa hiyo meza moja ama wawili lazima awe kijana. Point yangu ya tatu ni point lilisema tukiwa pale KICC. Lazima tuheshimu chama and our democratic structures. When we were reviewing the MOU, I pointed out to the president that ODM is owed over 12 billion Kenya shillings. Kabla hatujaenda mazungumzo, waweke irreducible minimum ya shilingi bilioni 6 ndio tukae chini tuzungumze. Ya mwisho alafu nikae chini. Jana umeona wanajigamba pale Nakuru ati hao ndio wako na spirit ya baba. Baba alikuwa Nakuru ama yuko hapa? Baba alikuwa Nakuru ama yuko hapa? Baba yuko hapa hayuko? Baba yuko hapa hayuko? Joey! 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 Asanteni sana.
Haya, haya, haya. DJ, DJ. Haya, kaeni chini, kaeni chini. Sasa.